السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله من وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Enyi watu waja wa Allah, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mafanikio ni kwa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Juzi tumemaliza msimu miongoni mwa misimu ya kheri, msimu wa kushindana katika taa, msimu wa kulipwa maradufu. Sote tulitambua hilo, tukazikimbilia kheri kwa kadri ya nafasi zetu. Wapo miongoni mwetu waliokuwa na kazi ya kuwatafuta wahitaji ili waweze kuwasaidia. Wajane walikumbukwa, mayatima walikumbukwa, maskini na mafukara walikumbukwa kwa wao kutafutwa. Wapo miongoni mwetu waliolazimiana na misikiti kwa kufanya itikafu na kusali swala za sunna. Wapo miongoni mwetu waliokithirisha utoaji wa sadaka Na wapo miongoni mwetu waliokikumbatia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakakithirisha kukisoma, wakahitimisha khatma mbalimbali. Wako waliosoma Qur'ani yote zaidi ya mara 10, wako waliosoma Qur'ani yote zaidi ya mara 5, wako waliosoma Qur'ani yote mara 3, na wengi tulisoma mara moja. Lakini wengi tulikimbilia kheri na sote tulikusanyika katika ibada kubwa ambayo ni ibada mama ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nayo ni ibada ya saumu. Wote tulikabili ibada ya saumu na hakuna ambaye hakufunga ila alikuwa na udhuru, ima udhuru wa kimaradhi au safari au utu uzima au mengineyo katika nyudhuru mbalimbali. Ibada ya saumu ilitufunza mengi, kwa kuwa tumetoka kwenye saumu ni wiki sasa takriban. Kuna haja kubwa sana ya kukumbushana mafunzo tuliyopata katika ibada ya saumu. Tukumbushane mafunzo tuliyopata katika ibada ya saumu ili tuweze kurekebisha hali zetu. Ramadhan na funga ilikuwa ni madrasa tuliosoma mengi. Miongoni mwa yale tuliyosoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sisi kuweza kuacha baadhi ya madhambi na sisi kuweza kufanya sehemu kubwa ya taa. Hotuba yangu ya leo nitaikumbusha nafsi yangu pamoja na kukumbusha ndugu yangu kunako yale ambayo tuliweza kujizuia nayo. Miongoni mwetu wapo baadhi ya Waislamu waliotahiniwa na mtihani wa uvutaji wa sigara. Wavuta sigara wamegawanyika katika sehemu mbili. Wapo wanaovuta sigara wakiamini kuwa sigara ni haramu moja kwa moja, na ni kundi la watu wachache sana, na wapo wanaovuta sigara kwa shubha, wakiamini kuwa sigara si haramu, bali sigara ni makruhu, ni jambo lenye kuchukiza tu. Tukizungumza makruhu, tunakusudia kile ambacho Muislamu akikifanya hapati dhambi, bali Muislamu akikiacha anapata thawabu. Na ndivyo wanavyokusudia wengi katika kuvuta sigara, kwamba sigara ni jambo lenye kuchukiza tu, bado hawajakinaika kwamba sigara ni haramu. Kundi la kwanza lililoamini kuwa sigara ni haramu na likaendelea kuvuta ndilo kundi lililokuwa sahihi katika hukumu. Ama kundi ambalo linaendelea kujipa moyo kuwa sigara ni makruhu na sigara sio haramu, hili ni kundi linahitaji kueleweshwa na kuambiwa kuwa sigara ni haramu. Ayuha nasi ya ibadallah, uvutaji wa sigara, uuzaji wa sigara, ununuzi wa sigara, kumpangisha mtu akauza sigara ni jambo la haramu, na hili jambo halina khilafu kwa wanachuoni. Kwa wavuta sigara wafahamu ya kwamba sigara ni haramu. Katika yale ambayo tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sisi kuweza kujizuia na kuacha uvutaji wa sigara. Kila mvuta sigara katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alipata somo hilo ya kwamba mimi naweza kukaa masaa 14, masaa 15 bila ya kuvuta sigara. Hili ni somo ambalo tumelisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna siku 5 toka tumeiacha Ramadhani. Kwa tunawakumbusha wavuta sigara, tumeweza kujizuia kuvuta sigara mchana kutwa wa Ramadhani. Tunaweza kujizuia kuvuta sigara baki ya masiku yaliyobakia katika maisha yetu yaliyo nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha nasu ibadallah, uvutaji wa sigara ni kitendo cha haramu kwa nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuhalalishia mazuri na ametuharamishia mabaya. Wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhalalishia sisi mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala ametuharamishia sisi machafu na mabaya. Sigara ni uchafu na ni kitendo kibaya na ni kitu kibaya. Hakuna mwenye akili salama atakayesema sigara ni nzuri. Sigara ni mbaya harufu, sigara ni mbaya ladha, sigara inakera kwa wanaotumia na inakera kwa wasiotumia pia vile vile, isipokuwa tu nafsi ikishaingia na inadi, nafsi ikishaingia na kibri, inaweza kukifanya kizuri kuwa kibaya na kibaya kuwa kizuri. Hakuna asiyevuta sigara akapendezwa na harufu ya sigara duniani, hakuna. Hakuna asiyevuta sigara akapendezwa na harufu ya sigara, bali kila asiyevuta sigara anachukia harufu ya sigara. Kwa sigara ni uchafu, ni uchafu, harufu yake ni uchafu yenyewe. Na hakuna nafsi iliyokuwa salama katika fitra iliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ambayo haijawahi kuvuta sigara kisha ikakaa jirani na mvuta sigara alafu ikaburudika na harufu ya sigara. Ayuha nasi ibadallah, vyakula tunavyokula na vinywaji tunavyokunywa vipo vilivyoharamishwa kwa dalili ya wazi wazi na vipo vilivyoharamishwa kwa aya tuliyotangulia kuisoma. Aya gani? Wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishia mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala amewaharamishia vichafu. Kwa hiyo kuna vyakula vimeharamishwa kwa sababu ya uchafu wake. Hakuna dalili ya kisheria iliyokuja kusema msile funza. Hakuna dalili ya kisheria iliyokuja kusema msile nzi, bali nzi, funza, mende ni katika vitu vilivyoharamishwa kwa sababu ya uchafu, na ndani yake inaingia sigara. Ile ulioathirika sigara, sigara ni haramu. Kwa nukta ya kwanza, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumehalalishiwa vizuri na tumeharamishiwa vichafu. Ayuha nasi ibadallah, uvutaji wa sigara ni haramu kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinaua nafsi ima kwa haraka au kwa kuchelewesha ni sigara.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kwenye Qur'an, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msiziue na msiziangamize nafsi zenu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Msiziue nafsi zenu, msiziangamize nafsi zenu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwenu ni mwenye huruma. Amekuhalalishieni vyenye manufaa na nyinyi, amekuharamishieni vinavyokudhuruni. Ayuha nasi ibadallah, hakuna dalili iliyokuja kwenye Qur'ani ya kusema watu wasinywe sumu, lakini kunywa sumu ni haramu. Kwa sababu gani? Kunaiangamiza nafsi. Na walillahi alhamdu, kabla ya madaktari waliokuuzia na waliokutengenezea sigara wamekuandikia maneno makubwa kwenye bidhaa unayokwenda kununua: sigara ni hatari kwa afya yako, sigara ni hatari kwa afya yako. Haya ni maandishi ya lazima ulimwengu mzima. Wamelazimishwa wauza sigara waandike uhalisia wa bidhaa yao. Ayuha almuwafiq, kwa nini uingize mikono yako katika maangamizi na Mola wako mlezi ana huruma na wewe, amekuhalalishia vyenye kukufaa na manufaa na wewe, na amekuharamishia vyenye kukudhuru. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msisiue nafsi zenu, msiziingize nafsi zenu katika maangamizi, hakika ya Allah amekuwa kwa nyinyi ni mwenye huruma. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msiingize mikono yenu katika vitu vinavyoweza kukuangamizeni, katika vitu vinavyoweza kuhatarisha afya zenu. Aliyekuuzia anaifahamu sigara kuliko wewe mtumiaji, amekwambia ina madhara kwa afya yako, bado utafuta uharamu tu kutoka wapi? Watafuta uharamu kutoka wapi? Wataka dalili gani uharamu wa sigara zaidi aliyekutengenezea bidhaa akakueleza kwamba sigara inahatarisha afya yako? Bali katika baadhi ya nchi waandika kwamba sigara inaharibu mimba, na maandishi haya wakalazimishwa waandike makubwa ili mvuta sigara aone. Ukivuta sigara mbele ya mkeo mjamzito, kuna hatari ya kuharibu mimba yake, kuna hatari ya kumwathiri mtoto. Ayuha muwafaq, tumesoma mwezi wa Ramadhani, tunaweza kuacha sigara. Kwa nini tuendelee kuvuta sigara? Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale anayopenda na kuyaridhia. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Amma ba'du, usikum mara thaniya bitaqwa Allah azza wa jalla kama usi nafsi bidhalik. Tumetoka katika shule ya kujifunza mengi, nayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukajifunza mengi, miongoni mwayo tunaweza kuacha baadhi ya yale tuliyozoea ambayo ni mabaya na ya haramu. Miongoni mwa hayo ambayo tunaweza kuyaacha ni uvutaji wa sigara.
Sigara ni haramu kuivuta, ni haramu kuinunua, ni haramu kuuza, na ni haramu kumpangisha kwenye nyumba yako anayeuza sigara. Tumetaja nukta mbili za kuonyesha uharamu wa sigara, na tutamalizia hotuba yetu kwa kutaja nukta ya tatu na ya mwisho itakuwa ya nne. Katika mambo ambayo tumeharamishiwa sisi Waislamu ni al-israfu. Israf ni ubadhirifu wa mali. Ni upi ubadhirifu wa mali? Ubadhirifu wa mali ni kutumia mali katika yale yasiyokuwa na manufaa katika dini yako na dunia yako. Ubadhirifu wa mali ni kutumia mali katika yale yasiyokuwa na manufaa katika dini yako na dunia yako. Ununuzi wa sigara hautoki katika ubadhirifu wa mali, sawa iwe ni sehemu ndogo ya mali au iwe sehemu kubwa ya mali. Mnunuzi wa sigara ananunua kisichomfaa katika dunia yake, ananunua kinachomdhuru katika dunia yake, ananunua kinachomdhuru katika akhera yake. Huu ni ubadhirifu mkubwa zaidi. Ikiwa Muislamu amekatazwa kutumia mali yake katika kile ambacho hakina manufaa na yeye katika dunia yake na dunia yake, iweje kwa yule ambaye anatumia mali yake katika kitu ambacho hakina manufaa na yeye, bali kina madhara na yeye katika dunia yake, kwa maana anapata dhambi, na kina madhara na yeye katika mwili wake, anaua mapafu kwa pesa yake mwenyewe. Kwa kipi isiwe haramu? Kwa kipi isiwe haramu? Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirin kanu ikhwana shayatin. Wala msifanye ubadhirifu wa mali japo chache, msifanye ubadhirifu wa mali. Usije kusema sigara shilingi 200 au shilingi 500 au shilingi 50, achilia mbali ingeuzwa shilingi 1. Ni sehemu ya pesa yako. Wala msifanye ubadhirifu wa mali. Huu ni usia na ujumbe wa Allah kwa waumini wake. Hakika wanaofanya ubadhirifu wa mali ni ndugu zao na sheitani. Ewe Muislamu uliotoka kujisafisha juzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kipi unaridhia kuichafua nafsi yako kwa mali yako, hali ya kuwa umeweza kujizuia masaa 13, 12, umeanza kufunga saa 10 usiku, umefungua saa 12, saa 1 kasoro, masaa zaidi ya 14 umefunga, haukuta sigara. Unaweza kuacha. Na hili ndilo somo tulilojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha nasu ibadallah, sigara ni haramu kwa dalili nyingi. Dalili ya mwisho ni dalilun aqliyun fitriyun, ni dalili ya kiakili ya kimaumbile. Baba mvuta sigara kamtuma mtoto wake sigara dukani, muuza duka akamwachia sigara. Mtoto wa mvuta sigara akaanza kuvuta sigara kabla ya kumfikishia baba yake.
Baba atakubali? Baba atakubali? Kwa nini ukatae kitu kizuri unachokifanya wewe na mwanao anakirithi mapema? Ndio kwanza miaka 5, ndio kwanza miaka 4, akaanza kukurithi baba kwenye sigara. Walionaje hilo? Fikra inakataa, maumbile aliyotumba nayo Allah yanakataa, akili salama inakataa, mpaka akili ya mvuta sigara pia inakataa, fadhlan ya ambaye mvuta sigara. Kama jambo zuri, kwa nini usimwachie mwanao akakuiga? Kwa nini usimuunge mkono mwanao ukasema wewe ndio mwana halali wangu, mimi nilianza kuvuta sigara na miaka 18, wewe unaanza miaka 5, wewe ndio mwana halali wangu. Ni kweli, hongera mwanangu, kwa sababu inapendeza mwanafunzi asogee mbele ya mwalimu, mwalimu anafarijika hilo. Mwalimu mwanafunzi akisogea mbele yake akafanya makubwa zaidi yake, ni fahari kwa mwalimu. Na wewe ni mwalimu kwa mwanao, unavuta sigara mbele yake, unamfundisha mwanao hichi ni moja ya kiburudisho. Sasa anafanya mbele yako akiwa na miaka 5, 6, 7, 10, duna albulugh. Munge mkono mwanao, mwambie hongera, wewe ndiyo mwanahali wangu kweli kweli, sijaibiwa, kwa sababu umerithi matendo yangu mazuri mapema. Hakuna anayekubali. Kwa dalili ya kiakili salama, dalili za kimaumbile zinasema sigara ni haramu. Ayuha almudakhin, ewe uliotahiniwa na kuvuta sigara, fahamu ya kwamba sigara ni haramu, si makruhu, si jambo linalochukiza, la, ni jambo la haramu qat'an, na unaweza kuliacha. Tumesoma sote juzi, hakuna alikubali kuvuta sigara masaa 13, na leo unaweza kuacha kuvuta sigara. Ili uweze kuacha kuvuta sigara, fahamu, amini kwamba sigara ni haramu, si makruhu, na wala usituletee muinad na maneno ya kibri. Naomba dalili iliyokuja kwenye Qur'an inasema sigara haramu. Tumekuletea dalili nukta 4. Sigara ni uchafu, sigara inaangamiza nafsi, sigara ni ubadhirifu wa mali. Maumbile salama na akili salama inakataa uvutaji wa sigara. Unataka ubainifu upi? Na yako mengi ya kusema. Kwa hizi nukta 4 bado una mashaka na uharamu wa sigara? Bila shaka hakuna mvuta sigara atakayebaki na fikra kuwa sigara ni makruh, bali sote tutaondoka na imani ya kwamba sigara ni haramu. Alafu twende hatua ya pili ya kumwomba msaada Allah ya kuweza kuacha uvutaji wa sigara. Tusichafue baada ya kutoka kwenye usafi juzi, tufanyie kazi yale ambayo tumeyasoma ya sisi kuweza kuacha baadhi ya mambo ya haramu ikiwepo uvutaji wa sigara. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe sote kukaa mbali na sigara. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wavuta sigara wote awape nguvu kuweza kuacha kuvuta sigara. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafungue fahamu wavuta sigara, waamini kuwa sigara ni haramu na wakivuta wanapata dhambi, si makruh. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah wa aqimis salah.